Nilikwambia usilete uchafu kwenye duka langu, lakini hukunisikiliza eh? Hii ni sehemu ya vitu vya thamani, unataka kuchafua sifa yetu? Kuanzia sasa umefukuzwa kazi, toka dukani kwangu. Kaima alishusha pumzi huku machozi yakimtoka. Alichukua begi lake na kutoka bila neno lingine. Hakujua ni kwa nini anafanyiwa haya yote. Alipopita njiani, yule mwanamke mzee alisimama, akamtazama huku akitabasamu na kujisemea, maskini huyu binti hajui maisha yake yanaenda kubadilika. Huyu mrembo anaitwa Kaima, ameingia kwenye duka la vitu vya thamani huku moyo wake ukiwa mzito, lakini uso wake ukiwa na tabasamu na uchovu. Alikuwa akifanya kazi hapa kwa miezi kadhaa, lakini kila siku alihisi kama vita, kwa sababu meneja wake ambaye anaitwa Blessing alikuwa akimnyanyasa sana kuliko hata anavyowafanyia wafanyakazi wengine. Yaani alikuwa akimdharau na kumkebei sana. Kila Kaima alipofanya mauzo hakupata nafasi ya kuchukua mshahara wake, zaidi ya kuachwa bila kitu. Mara nyingi Kaima alitumwa kufanya kazi badala ya kuuza. Alipewa huduma ya delivery, kusafirisha nguo za wateja na kusafisha maeneo ya kazi, huku wafanyakazi wengine wakiendelea kuhudumia wateja matajiri. Unapaswa kushukuru, hata hivyo ustahili kuwa hapa. Hayo ni maneno ya meneja aliyokuwa akimweleza kila wakati. Wafanyakazi wengine hawakuwa waaminifu, walikuwa wakimcheka sana Kaima na kumpa kazi ngumu, lakini Kaima hakuwahi kulalamika kwa sababu alihitaji sana kazi hii. Siku moja Kaima alipokuwa akipanga mikufu ya almasi ya gharama kubwa, mlango wa kioo ulifunguliwa na mwanamke mmoja mzee aliingia. Nguo zake zilikuwa zimechakaa, viatu vyake vilikuwa vimeisha na nywele zake zilikuwa zimefungwa na mtandio mchafu. Wafanyakazi wakaziba pua zao na kuchukizwa kwa mwanamke yule kuingia. "Madam, huwezi kuwa hapa," mfanyakazi mmoja alimwambia yule bibi. Yule bibi akajibu, "Hili ni duka la kifahari eh?" Mwanamke yule aliongea huku akitabasamu. "Nimekuja tu kutazama." Blessing yule meneja alikuja na kumtazama juu hadi chini yule mzee, kisha akamkoromea. "Hatuwahudumii watu kama nyie, hili duka la matajiri tu, sio la ombaomba." Wafanyakazi wengine walicheka sana, ila kwa Kaima aliumia sana kwa sababu alijua uchungu wa kudharauliwa. Alikwenda na kumgusa mkono mwanamke yule, kisha akamuuliza, "Unahitaji maji?" Kaima akachukua maji na kumpatia. Alipuuza minong'ono ya wenzake, akamwambia, "Niambie kama unahitaji msaada wowote." Mwanamke mzee aligusa mkono wake kwa upole. Ngozi yake ilikuwa ngumu na yenye mikunjo. Alimtazama Kaima kama mtu mkarimu wa kwanza ambaye alikuwa amekutana naye kwa muda mrefu na kusema, "Mambo mazuri hutokea kwa watu wema kama wewe. Kumbuka, kumbuka hilo binti yangu." Kaima hakujua ni kwa nini, lakini maneno yale yalimgusa moyo wake. Yule mwanamke alimaliza maji yake na kumfurahia sana Kaima. Akamwambia, "Wewe ni msichana mkarimu, mkarimu sana. Kaa nisaidie kuchagua senti 10 za vitu vya thamani." Kaima akalishangaa, akauliza, "Senti 10?" Bibi akajibu, "Ndio, nataka almasi bora zaidi, bangili za dhahabu na pete maalum." Moyo wa Kaima ulienda mbio kwa msisimko. Huenda haya yakawa mauzo yake makubwa zaidi, pengine leo ni siku yake ya bahati. Alitoka mbio na kuanza kuchagua vipande vya kifahari zaidi. Akachagua kwa uangalifu kama alivyoambiwa. Wafanyakazi wengine walisimama kwa mbali wakinong'ona, "Yule mjinga anajiona amepata mteja, ngojeni muone." Miongoni mwao, huku wakimuita mjinga, wengine walikuwa wakicheka. Blessing ambaye ni meneja alikuja akitazama tu. Baada ya saa moja kupita, Kaima aliweka mikufu yote mezani, akasema, "Mama, nadhani hizi zitakuwa nzuri." Yule mama kikongwe alipiga makofi kwa furaha, akasema, "Nitazichukua zote." Kaima alitabasamu kwa furaha, akamwambia, Hizi zote zitakuwa ni milioni 150." Unaambiwa chumba kizima kikashangaa. Bibi mzee alipapasa mifuko yake kisha akacheka kwa upole na kusema, Mwanangu, sina pesa yoyote. Kaima aliganda kwa mshangao. Duka zima likaangua kicheko. Kaima akasema, unanitania? Wafanyakazi wakasema, ulipoteza muda wako kisa huyu maskini. Wakacheka sana. Macho ya meneja Blessing yakajaa tabasamu na kusogea eneo hilo. Akamwambia Kaima, wewe ni mjinga sana. Hivi ulijua mwanamke huyu mzee angeweza kumudu almasi zote hizo? Kaima akamgeukia yule mzee akamuuliza, mama, ni kweli huna pesa? Yule mzee aliguna akasema, laiti mjukuu wangu angekuwa hapa, yeye ni tajiri sana, nataka tu kumpatia, ila sijui alipo. Meneja akacheka sana akasema, mjukuu wake yupo wapi? Nani? Wapi? Mmesikia hilo? Eti ana mjukuu tajiri anamtafuta. Wafanyakazi walipiga kelele kwa kicheko. Kaima alihisi uso wake ukinywea kwa aibu. Badala ya kupiga kelele na kubishana, alianza kutabasamu akasema, sawa mama, usijali kuhusu hilo. Kicheko kikasimama. Meneja akamfuata Kaima na kumuuliza, hivi kweli utasimama hapa kumtetea huyu mzee? Lakini Kaima alipuuza, akatoa pesa na kumpatia yule bibi mzee, kisha akamwambia atumie kwenye usafiri. Yule mzee alimtazama Kaima kwa huruma sana, akamwambia, hakika wewe ni kidonda nadra sana. Kwa meneja maneno yale alikuwa akidhihaki tu na kupiga hatua hadi kwa Kaima. Akasema, nilikuonya Kaima, nilikwambia usilete uchafu kwenye duka langu, lakini hukunisikiliza eh? Hii ni sehemu ya vitu vya thamani, unataka kuchafua sifa yetu? Kuanzia sasa umefukuzwa kazi, toka dukani kwangu. Kaima alishusha pumzi huku machozi yakimtoka. Alichukua begi lake na kutoka bila neno lingine. Hakujua ni kwa nini anafanyiwa haya yote. Alipopita njiani, yule mwanamke mzee alisimama, akamtazama huku akitabasamu na kujisemea, maskini huyu binti hajui maisha yake yanaenda kubadilika. Kaima alitoka dukani huku moyo wake ukiwa na maumivu. Yule mzee alirudi na kumwambia meneja Blessing, hupaswi kuwahukumu watu kwa sababu ya muonekano yao. Wema una thamani zaidi kuliko almasi. Lakini meneja naye alijibu, usiniletee hotuba zako we mzee, unajua uko wapi? Hii ni himaya ya madola kwa wasomi, sio watu kama wewe. Yule mzee alitikisa kichwa akawaambia, utajiri sio pesa tu, ila ni moyo. Meneja alipatwa na hasira na kuita walinzi na kuamuru wamtoe yule mzee nje. Walinzi wakamshika mkono na kumtoa, ila yule mzee alicheka akasema, hakuna haja ya kutumia nguvu binti yangu, nitaondoka. Alitoka nje ya duka, meneja na wafanyakazi wengine wakibaki wakicheka. Hawakujua kwamba walikuwa wamefanya kosa kubwa zaidi maishani mwao. Yule mwanamke alisimama akaita teksi na kumpa dereva miwani yake. Safari ikaanza, huku moyoni mwake akifikiria wema aliotendewa na Kaima na ule ukatili aliofanyiwa na meneja. Baadaye gari lilisimama kwenye nyumba kubwa ya kifahari, hadi dereva akashangaa na kuuliza, mama, hii nyumba yako? Alishangaa kwa ukubwa wa ile nyumba na jinsi yule mzee alivyokuwa akionekana. Mzee alitabasamu tu, alishuka na kuelekea kwenye jumba lile la kifahari. Ndani kila kitu kilikuwa cha kifahari, kuta zilipambwa kwa michoro maarufu. Katikati ya sebule kubwa alisimama Ike, mkurugenzi mkubwa na tajiri wa makampuni ya mikufu ya thamani, aliyevaa suti ya gharama. Akamfuata yule mzee na kumuuliza, ulikuwa wapi siku nzima? Yule mzee alitabasamu na kusema, nilikuwa nikijaribu ulimwengu kijana wangu, nimekutana na mtu mkarimu sana. Ike alikunja uso akauliza, kujaribu ulimwengu bibi? Bibi akajibu ndio. Akamwambia kila kitu kuanzia alivyoingia dukani, jinsi wafanyakazi walivyomdhihaki na jinsi Kaima pekee alivyomtendea. Alivyomaliza, sura ya tajiri Ike ilinywea kwa hasira. Akauliza, walikutendea hivyo kweli?
Walikufukuza nje ya duka letu? Bibi alitikisa kichwa kuashiria ndiyo. Mikono ya tajiri Ike ikaanza kutuna kwa hasira. Akasema, duka hilo ni langu, wanafanya kazi kwangu, wanawezaje kuthubutu kumtoa bibi yangu? Bibi aliweka mkono wake kwenye mkono wa Ike akasema, msichana mmoja alikuwa tofauti, alikuwa mkarimu na lazima apewe zawadi. Ike alimgeukia mfanyakazi wake anayeitwa Emeka akamwambia, nipatie picha za CCTV za dukani zote. Dakika chache baadaye, Ike aliketi ofisini kwake akitazama video zote kwenye skrini. Aliona kila kitu kilichotokea. Aliona jinsi alivyofanyiwa bibi yake, matusi na fedhea za wafanyakazi wake. Akaona jinsi Kaima alivyotoa pesa zake na kumpatia bibi yule. Akamuita mlinzi wake na kumwambia, mtafute huyu msichana. Mlinzi aliguna, ila tajiri Ike akasema, nimesema mtafute, nataka kumjua zaidi, nataka kumwona. Mlinzi alitoka haraka kwa upesi. Ike alibaki peke yake ofisini huku akiangalia picha ya Kaima, akijiuliza jinsi alivyokuwa mkarimu na asiye na hatia. Alijiuliza alikuwa ni nani. Kwa upande wa Kaima, bado alikuwa njiani akitembea huku akiwa na maumivu makubwa moyoni, akiwa hana kazi, akijiuliza na maisha yake yajayo itakuwaje. Alimpa pesa zake za mwisho yule bibi mzee, na sasa hakuna chochote alichokuwa nacho. Wakati akijiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu, ghafla gari jeusi lilifika karibu yake na kusimama kando kando yake. Kaima aliganda kwa mshangao. Gari lilikuwa kali na zuri la kisasa. Alitoka mlinzi wa tajiri Ike akamuuliza, wewe ndiye Kaima? Kaima akafikiria na kujibu ndiyo. Mlinzi akatabasamu akasema, jina langu ni Emeka, ni msaidizi wa Mr. Ike, mkurugenzi wa kampuni ya mikufu hapa nchini. Kaima kusikia hivyo alishtuka. Mlinzi akaendelea akasema, bosi anahitaji kukutana na wewe. Kaima alishangaa kwa uoga, akajiuliza kwa nini bosi anataka kuonana na mimi, au mtego? Alirudi nyuma kidogo akasema, utakuwa umekosea. Msaidizi akasema, hapana, mwanamke uliyemsaidia ndiye aliyesababisha yote haya. Usijali, uko salama. Tafadhali ongozana na mimi. Kaima bado alisita kwa uoga, hakuamini alichokuwa akiambiwa, lakini ndani yake sauti nyingine ilinong'ona na kumwambia kuwa nenda, nenda. Alimeza mate kwa nguvu, kisha akasema sawa. Akaingia kwenye gari, safari ikaanza. Basi Kaima alipokaribia kwenye jumba lile la kifahari, moyo wake ulianza kudunda kuona jumba kubwa mbele yake, na akiwa anaingia alizoea kuziona nyumba hizo kwenye movie za kingsonjr YouTube. Leo anaingia yeye. Gari liliposimama, wafanyakazi waliovaa sare walikuja kumfungulia mlango Kaima. Kaima hakuamini, alitoka nje akahisi kama ameingia katika ulimwengu mwingine. Alichukuliwa na mlinzi akasogezwa moja kwa moja hadi ndani ya mjengo ili akakutane na bosi Ike. Alifikishwa hadi sebleni. Kaima akatazama mbele, akakutana na bosi Ike. Hakuamini, macho yalimtoka kumwona bosi mkubwa aliyekuwa handsome boy, mtanashati. Alizoea tu kumwona kwenye magazeti, kwenye ma TV, hakutegemea kama angekuja kumwona live. Yani kama wewe siku ukutanishwe na tajiri mkubwa hapa nchini, mfano Bakhresa, alafu heti anataka kukuona wewe tu, lazima uchanganyikiwe. Binti Kaima alizidi kutoa macho jinsi mwamba alivyo mzuri. Akakumbuka maneno ya meneja kwamba siku akikutana na mkurugenzi basi atahakikisha anampenda yeye tu. Ila kwa sasa Kaima ndiye alikuwa mbele ya mkurugenzi. Kaima hakuamini, akahisi kama ni ndoto. Akajiuliza, hivi ninaota ama hii ni ndoto halisi? Ama nikoje? Niko ulimwengu gani? Mbona siamini nionacho? Bosi Ike akamuuliza, wewe ndiye Kaima? Huku akimsogelea Kaima. Kaima akaitikia ndiyo.
Ndiyo mimi. Ghafla bibi mzee akaingia akasema, oh, kumbe kabinti kangu huko hapa. Asante sana kwa kuja. Kaima ndo akazidi kushangaa, yani alihisi hata kuzimia. Yani mtu ambaye wewe ulijua ni maskini wa kutupwa, eti kumbe ni tajiri namna hivi. Ikabidi amuulize yule bibi, unaishi hapa? Bibi akajibu kwa tabasamu, ndiyo, ninaishi hapa. Mimi sio maskini kama ninavyoonekana. Kwa Kaima hilo jibu lilimshangaza ise. Usimdharau usimjua hata kidogo. Hujui unayemdharau sasa hivi baadaye ni nani. Bibi akamgeukia bosi Ike akamwambia, huyu ndiye msichana aliyenisaidia na anayefaa wewe kumwoa. Bibi akaamua kuchonganisha kijanja pale mpaka Kaima akashtuka na kuona aibu. Ikabidi Ike na Kaima wakae ili waongee vizuri. Bosi Ike akasema, nimefuatilia stori yako. Kaima akashtuka. Bosi akasema, nilitaka kumjua mwanamke aliyemsaidia bibi yangu na kumpa pesa zake zote alizonazo. Nilitaka kujua ni binadamu wa kawaida au malaika. Ile nikagundua kitu cha ajabu sana. Kaima akashtuka akamuuliza, bosi, ni nini hicho? Bosi akamuuliza, najua unaishi peke yako, yani huna familia au mtu wa karibu, ni kweli? Kaima alinamisha uso wake kwa huzuni, machozi yakimtoka. Alijiuliza amejuaje yote haya. Baada ya muda kidogo, wafanyakazi waliingia na maboksi mawili yakiwa yamefungwa kwa utepe. Kaima akashangaa na kuuliza, ni nini hii bosi? Bosi akajibu, ni zawadi ya shukrani kwa kumsaidia bibi yangu. Boksi likafunguliwa, moja kulikuwa na kuna mikufu ya dhahabu na vitu vya thamani. Boksi lingine lilikuwa na senti za dhahabu tupu, senti zilizozidi thamani ya mshahara wake. Kisha tajiri Ike akasogea mbele yake akiwa ameshika kiboksi kidogo cheusi, akakifungua. Kulikuwa na funguo ya gari aina ya Range Rover. Ike akasema, hii funguo ni yako. Unaambiwa Kaima hakuamini. Msikilizaji, hata ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Unaweza kuzani ni ndoto, unaweza kujipiga vibao 10 na kitu, lakini mambo yalikuwa live kabisa. Kaima sasa ni tajiri, anauona utajiri mbele yake bila kufanyia kazi utajiri, kwa kutenda tu wema, kwa kumtendea tu mtu asiyemjua tu. Kaima anaenda kuwa tajiri ambaye hakutegemea kabisa. Kaima akasema hapana. Bosi akauliza huku wakishangaa wote pamoja na ule bibi, unasema hapana? Kaima akasema, sikumsaidia mtu ili mimi nipate malipo, nilifanya kwa sababu ilikuwa jambo sahihi kulifanya. Wakati huo bosi akashangaa akauliza, unakataa Range, gari ya kifahari maarufu sana kwa sasa? Msikilizaji, huwezi kuamini, Kaima alisema ndio. Yaani hataki gari kabisa, hataki msaada wowote, hataki kupewa malipo, yani hataki chochote kutoka kwa hao matajiri. Inashangaza sana. Je, kuna siri anayo Kaima anatuficha? Kwa nini anakataa zawadi kubwa za namna hii, zawadi ambazo hakuna mtu yoyote angeweza kuzikataa wala kuzikimbia, na ni zawadi au vitu ambavyo kila mtu anatamani kuwa navyo? Bosi hiki akashangaa sana, akasema wewe ni mtu wa ajabu mno. Bibi akashangaa sana. Ilikuwa ajabu sana kwao kwa sababu wanaamini pesa ndiyo kila kitu na hakuna mtu asiyependa maisha mazuri, ila kwa Kaima aliwashangaza sana. Bibi akasema sawa, umekataa zawadi zetu, basi na kuomba mimi kama mzee ninaomba ishi nasi hapa. Kaima alishituka, Akauliza, kuishi hapa? Bibi akasema, nitafurahi kama ukikubali angalau hilo ombi tu. Baada ya maombi sana na Kaima kufikiria sana, akakubali kuishi pale na yule bibi, kuishi kwenye jumba kubwa la kifahari, sehemu anayoishi tajiri mkubwa nchini. Basi rasmi maisha yakaanza kwa Kaima. Siku moja gari kali la kifahari liliingia mjengoni. Akashuka mwanamke mmoja mzuri aliyevalia mavazi ya bei. Kila alichokuwa nacho kilikuwa ni pesa tupu. Mwanamke huyu anaitwa Chidima. Akaingia kwa hasira hadi ndani, lakini mlangoni akakutana na Kaima. Kwa kuwa Kaima hamtambui, alimzuia kuingia. Akamtazama Kaima kwa hasira, kisha akaingia na kuita kwa fujo, Ike, Ike! Bosi Ike akaja hadi pale. Chidima akasema, huyu ni nani? Kabla Kaima hajajibu, bibi alikuja akiwa anatabasamu akasema, huyu ni Kaima, mgeni wangu, mgeni wangu mpendwa. Chidima akacheka kwa dharau, kisha akasema, mgeni? Mgeni kwenye nyumba hii kubwa? Akamgeukia Ike na kumuuliza, huyu msichana ni nani? Ni mfanyakazi au mpanda miti au ni mlinzi? Ike akasogea na kumwambia Chidima, hufai kumuita majina hayo. Huyu ni mgeni wetu na inabidi umwonyeshe heshima. Kaima alimtazama bosi Ike kwa mshangao. Bado hatujajua Chidima ni nani, hatujafahamu ana umuhimu gani kwa Ike, ila usijali, tuendelee. Chidima akasema, Ike, hebu fungua macho yako. Unafanya mgeni, mgeni, yeye ni maskini, unasemaje mgeni? Huyu kuwa hapa kuna namna na kitu fulani anahitaji kutoka kwako. Hebu fungua macho basi. Ike akasema, huyu ataendelea kuwa hapa. Chidima akakunja mikono yake kwa dharau huku akitabasamu tabasamu la dharau, kisha akasema, kwani huyu msichana amekupa nini hadi unamtetea sana? Unamwokota mtu humjui na unaishi naye, anakudanganya tu ili aweze kukuibia. Ndipo uvumilivu ukamshinda Kaima, akaamua kusema, mimi sipo hapa kwa ajili ya pesa za mtu yeyote. Chidima akasema, watu kama nyie hujifanya wanyenyekevu wapole, ila mkishazoea basi mnajifanya kumpenda tajiri, imradi tu muweze kufanya mnachotaka. Kaima alitaka kujibu, lakini bosi Ike akaingilia kati. Akiwa kakasirika, akasema, Chidima, inatosha, inatosha Chidima. Kaima ni mgeni wa bibi, usimtukane tena, inatosha. Chidima jambo hilo lilimshangaza kwa maana hakutegemea. Alijua Ike ataungana naye ili aweze kumfukuza kabisa Kaima, ila ndo kwanza Ike anamtetea sana. Chidima akajua huyu Kaima atakuwa tatizo sana kwenye maisha yake. Sasa kazi akaipanga. Chidima siku zote alikuwa anampenda sana Ike, ila Ike hampendi hata kidogo Chidima, na Chidima analijua hilo kuwa hapendwi, ila anachompendea Ike ni pesa zake tu, na Ike anamhudumia kwa kila kitu, kwa sababu tutazijua mbeleni huko. Ile kwa kuja Kaima, Chidima anaona kama anaenda kuikosa nafasi kabisa. Sasa sijui itakuwaje, maana maadui wa Kaima wanazidi kuongezeka. Unaambiwa alitoka nje kwa hasira na kusepa. Sasa baadaye bibi akiwa ameketi akamuita bosi Ike, akamwambia huyu Chidima sio mwanamke sahihi. Ike akasema nalijua hilo, kwa sababu hilo neno si mara moja unaniambia, ila nitafanyaje bibi? Bibi akasema ikiwa utamuoa Chidima basi utakuja kujuta maisha yako yote. Sina mpango wa kumwoa Chidima wala mtu yeyote. Bibi akasema hapana mwanangu, Sawa, hautomuoa mtu, lakini si kwa huyu Chidima. Huyu kwako anataka pesa tu. Ike akanyamaza kwa kutokusema chochote, ila akilini mwake akaanza kumwaza Kaima. Asubuhi iliyofuata bibi na Ike wanapata chai. Kaima alikuja pale mezani akasema, samahani kwa usumbufu, ila Ike, nina jambo ninataka kukueleza. Wote walitabasamu wakatazamana, wakauliza ni nini tena hicho? Kaima akasema, nahitaji kupata kazi. Nimekaa hapa kwa siku kadhaa na sijazoea kukaa sehemu bure. Ninahitaji kupata pesa zangu ili niweze kujihudumia mwenyewe na kufanya mambo yangu binafsi. Unahitaji kazi, sio? Kaima akasema ndiyo, siwezi kukaa hapa nikitumia wema wako. Nataka kufanya kazi na kuwa huru zaidi. Ike akafikiria, akafikiria sana, kisha akasema ni kweli, nahitaji msaidizi binafsi. Kaima akasema nini? Ike akasema natafuta, kwa hiyo nadhani itakufaa sana hii nafasi. Kwako itakuwa nafasi nzuri. Kama unahitaji kweli kazi, basi kuwa PA wangu. Kuwa PA wangu kwenye kampuni yangu. Unaambiwa Kaima alihisi kudondoka, akafikiria vitu vingi sana, hakuamini kile anachokisikia. Bibi akamsogelea akamwambia, ulinisaidia wakati ambao hunijui, bila kujali kitu. Tafadhali, hii ni nafasi, usipuuzie, naiona kabisa inakufaa. Ike akasema, hebu niambie sasa Kaima. Kaima bila kuchelewa akasema, sawa, nimekubali. Bibi alifurahi sana kusikia hivyo. Alijua kazi hii ina vitu vya siri, kwa hiyo lazima tu itawafanya wawili hawa kuwa karibu zaidi. Afu si mnajua bibi anafukuzia Ike amuoe Kaima. Kweli bana. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Kaima anawasili kwenye mjengo, akatia miguu kwa mara nyingine. Unaambiwa kila mtu alikuwa bize kuendelea na shughuli zake za kila siku. Kaima akasogea taratibu hadi mapokezi. Mtu wa mapokezi alikuwa amegeuka kumpa kichogo, hivyo Kaima alipoongea akajulikana tu ni yeye. Mtu wa reception akasema, wewe bila shaka ni Kaima. Akamgeukia kisha akamwambia, wewe ndio umepata nafasi ya kuwa PA. PA wa bosi. Wakati hayo yote yakiendelea, upande wa pili wakasikika wafanyakazi wengine wakinong'ona, mnamwona yule eti amelala na bosi ili apate nafasi ya PA. Wakacheka kisha wakamfuata na kusema, naona umeamua kuuza mwili wako kwa sababu ya nafasi ya kazi. Wakacheka, ila Kaima akaamua kwamba nitawaonyesha kama ukweli ninaujua mimi, hamwezi kunitisha. Akapita katikati yao kisha akasepa. Kwa upande wa Chidima alikuwa na hasira sana na Kaima, akifikiria jinsi mwanzoni alivyokuwa na Ike na anachokiona mwishoni, anahisi kabisa hatoboi. Hii nafasi Kaima anaenda kuirithi. Na hivi amesikia kwamba Kaima amepewa nafasi ya kuwa PA wa bosi katika kampuni anayofanya kazi. Pia yeye amekuwa akihakikisha kwamba anatumia nguvu zake kila kitu alichonacho ili mradi asiwepo mwanamke mwingine wa kuwa karibu na Ike zaidi yake. Alijua kwamba ipo siku Ike atamuoa tu. Kwa hasira Chidima akaamua kwenda hadi ofisini kwa hasira. Na huku ofisini Chidima pia ni meneja, na humo ofisi nzima ilikuwa inajua kwamba Chidima yuko kwa Ike kwa sababu ya pesa tu.
Sasa taarifa za Kaima kutoka na bosi zikaenea kila mahali, mpaka Kaima akawa anapita, watu wanamcheka tu ofisini, huku anamdhihaki, huku akinong'ona kwamba amelala na bosi ili tu apate cheo cha UPA, ili tu awe karibu na bosi. Ameuza mwili wake kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kazi. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, maneno kuwa mengi mno kazini, kama mnavyojua umbea makazini huwa haukosi. Maneno yale yakamfikia bosi Ike. Unaambiwa bosi Ike alichukia, akapandwa na hasira sana kusikia hivyo. Akataka kujua ni mpuzi gani anayesambaza huo ujinga, ni mpuzi gani huyo. Ndipo bosi Ike akaamua kuitisha kikao cha ofisi nzima, yaani kampuni nzima, hadi Chidima akiwepo. Macho ya bosi Ike yalikuwa yamejaa hasira na uchu kwa kile kilichotokea na kwa kile alichokisikia. Akakaa na Chidima karibu, huku wafanyakazi wengine wakiwepo wakisikiliza. Aligeuza nywele zake mtindo wa kujinadi, huku akitabasamu, akitoa tabasamu. Akasema, niambie mpenzi. Bosi akiwa na hasira asijue nini la kusema, wapi aanzie. Akasema, Kaima aliokoa maisha ya bibi yangu, tena bila kuomba chochote kama malipo. Yeye ni binadamu zaidi kuliko utakavyokuwa wewe unafikiria. Chumba kizima kikawa kimya kabisa. Tabasamu na Chidima likatoweka ghafla hapo hapo. Moyo wa Kaima ulipigwa na butako kasi zaidi, ukaenda kwa kasi. Ike akumaliza. Ike akasema, kama nitasikia neno lolote kuhusu Kaima ambalo halihusiani na kazi, basi mimi binafsi nitamfukuza kazi mtu yeyote yule ambaye alihusika au atakayehusika na taarifa ambazo zinaendelea. Kwa chini minong'ono ikasikika kwa wafanyakazi. Uso wa Chidima ulikuwa na aibu, hajawahi kuzungumziwa hivi hapo awali na Ike. Alijiona kama Ike amemdhalilisha sana mbele ya kila mtu. Wakati huo Kaima alihisi kitu kikisisimka moyoni mwake, kwa sababu hajawahi kuwa na mtu yeyote ambaye anamtetea. Hivyo hapo awali alimtazama Ike, macho yake yakipungua kwa aibu. Chidima alitoka kwa hasira akamfuata baadaye Ike ofisini kwake, akafunga mlango kwa nguvu na kisha kusema, unathubutuje kuniaibisha hivyo mbele za wafanyakazi? Aliongea huku akipiga kelele. Ike aliinua macho yake taratibu akasema, unapaswa kuangalia sauti yako Chidima. Chidima akasema, watu wangu wamekuwa wakiniona mimi kama mke wako na unalijua hili, lakini umefanya nini sasa? Umeniaibisha kwa kila mtu. Ike alimtazama kwa sura ya hasira akasema, ulipaswa kufikiria hilo ambalo wewe umelifanya kabla ya kuanza kutangaza kampeni ya uongo dhidi ya mtu ambaye hata humjui wapi ametokea. Chidima alitetemeka kwa sauti hizo, akasema, unamchagua yeye kuliko mimi? Ike aliema akasugua paji lake la uso kisha akasema, Chidima, unajua hatukuwa pamoja kamwe. Mimi na wewe hatujawahi kuwa wapenzi. Chidima aliganda akasema, hatujawahi kuchumbiana mimi na wewe, hatujawahi kutamkiana kwamba mimi nakupenda wala nini. Sijawahi kukuambia nakupenda wala sijawahi kukuomba wewe uwe mpenzi wangu, ni shobo zako tu. Sijawahi kukupenda wala sijawahi kukupa sababu ya kwamba wewe au mimi tunaweza kuwa wapenzi. Chidima alirudi nyuma kwa aibu. Ike akamwambia, acha ubinafsi Chidima, acha ubinafsi, sijawahi kuwa sehemu ya maisha yako. Hakutegemea kabisa kusikia maneno kama hayo kutoka kwa Ike, mtu ambaye alikuwa anadhani anaweza kuwa mume wake hapo baadaye. Lakini sasa uhusiano wao umeingia dosari, japokuwa ni mahusiano ya radhima, mahusiano ya kulazimisha, lakini hakutegemea kama angezungumza haya maneno. Chidima kwa mara ya kwanza alitoa machozi, alilia kwa sababu ya jambo ambalo hakulitegemea Ike angeweza kulizungumza. Maneno machache ambayo yalisababisha Chidima kutoa machozi. Ike alivunja kabisa moyo wa Chidima. Chidima akatoka bila kusema neno lolote lile. Alitoka nje akiwa na huzuni, akiwa na hasira, akiwa amedhira kwa hasira. Basi kadri siku zilivyoendelea kusonga, Ike na Kaima walianza kufanya kazi kwa karibu kama ilivyokuwa matamanio ya bibi. Lakini Kaima kadri siku zilivyokuwa zinaendelea alizidi kufanya kazi kwa bidii kwa sababu alijua kitu gani ambacho kimemleta hapo. Hakutaka kutoa nafasi minong'ono ya wafanyakazi wengine walivyokuwa wanazungumza. Yalifocus sana na kazi, hakutaka kabisa maneno mengine. Sasa katika ofisi Ike alikuwa akijikuta muda mwingine akimtazama Kaima kwa muda mrefu zaidi. Alikuwa akimtazama sana. Kuna muda alikuwa akisubiri tabasamu lake tu. Alijikuta akitoa visingizio vya kumuhitaji Kaima kila mara ofisini kwake kwa ukaribu, ili tu aone jinsi tabasamu la Kaima lilivyo zuri na jema machoni pake. Yani binafsi yake moyoni mwake kulikuwa na kitu kinazungumza, kuchi kuchi hotae. Uzalendo ulimshinda Ike. Hatimaye jioni moja walipokuwa wakifanya kazi ofisini, Ike alimtamkia Kaima kwamba anampenda na wanatamani siku ya leo watoke pamoja. Ike akamwambia Kaima, unaweza kutoka nami? Vidole vya Kaima wakati akiwa anafanya kazi viliganda, sura yake iliganda. Akajiuliza haya maneno yametoka kwa nani? Mbona usiamini nilichokisikia? Alikuwa akipepesa macho kwa haraka akifikiria au anaota. Akasema, hebu subiri kwanza, unamaanisha hicho unachokisema? Ike alicheka akasema, ina maana hujanisikia? Ninaomba kutoka na wewe siku ya leo. Usiku wa leo tunaomba tutoke wote. Pumzi ya Kaima ilishuka kwa spidi sana. Akawa anajiuliza, mwanaume ambaye alikuwa amemuona kwenye magazeti, kwenye ma TV huko, kwenye makideo, mwanaume ambaye kila mwanamke jijini alikuwa akimuota awe naye, lakini leo anamuomba yeye eti watoke naye leo, watoke out. Alimtazama akiwa mmalizi yani, akamuuliza wewe uko serious kweli? Ike alitabasamu akasema, sifanyi mzaha kuhusu mambo kama haya, eti nazungumza kweli, naomba tutoke wote siku ya leo, naomba ukubali eti. Kaima akasema ninawezaje kuwa mimi? Ike akasema wewe ni msichana pekee ambaye uliweza kumsaidia bibi yangu, msichana ambaye ulikataa pesa kwa sababu ulitaka kujipatia pesa zako mwenyewe. Moyo wa Kaima ulidunda kwa nguvu sana kifuani mwake. Akamuuliza kwa upole, vipi kuhusu Chidima? Ike akasema Chidima ni binti wa rafiki yake marehemu babangu, uhusiano wetu si kama unavyofikiria. Kaima alifumba macho yake kwa huzuni huku akimfuata akimwangalia kwa dalili fulani hivi kama au unanidanganya, lakini hakupata alichokuwa anakihitaji, maana alitaka tu kuangalia macho ya bosi kama vile anamdanganya, lakini bosi alikuwa yuko serious kwamba kumaanisha kwamba hadanganyi. Basi kwa upole Kaima ikabidi tu akubali, akasema sawa, nimekubali, tutatoka wote. Unaambiwa bosi alifurahi sana kusikia hivyo kwamba leo Kaima anatolewa out na Ike. Bosi alitabasamu sana kusikia hivyo. Bibi bwana akagundua kwamba Ike na Kaima walikuwa tayari wameshaingia kwenye mahusiano. Ilikuwa habari nzuri sana kwake. Akasema hatimaye mjukuu wangu amepata binti ya kumwoa, amepata mwanamke. So unajua kwa namna gani ambapo bibi anampenda sana Kaima. Tangu mwanzoni alijua kabisa Kaima ni maarumu kwa Ike, japo kuwa Ike anazingua tu na mambo yake ajabu ajabu. Basi bwana, kweli wakatoka auti bwana, wapenda nao. Lakini kumbe taarifa zilimfikia Chidima. Baada ya taarifa kumfikia Chidima, akaamua kwamba akatuma wale masherawadu wakina Mange Kimambi, masherawadu warekodi kila kitu katika date yao. Unaambiwa kwamba walirekodi kila kitu, kila tukio ambalo lilikuwa likiendelea. Lengo la Chidima ni kumharibia sifa kabisa Bosi Ike kwa yale maneno ambayo amezungumza, ni kumharibia kabisa sifa na Kaima kwa kila kitu ambacho alizungumza. Mnakumbuka kwamba Chidima aliamua kusambaza video za Bosi Ike pamoja na Kaima na kuwapatia waandishi wa habari wale wa udaku pesa ili waweze kuzisambaza. Si mnajua wale waandishi wa habari wakina Mange Kimambi na nani, wakapewa bwana pesa imradi tu wahakikishe kwamba Kaima na Ike wanachafuka, haswa haswa Ike kwa kumwacha yeye na kwenda kutembea na mfanyakazi, na watu wote wanajua kwamba Chidima ni mtu wa Ike. Kwa hiyo sasa waandishi vichwa vya habari walivyoandika, bilionea akutwa kati, awekwa kati na wasichana wawili. Je, atakubali kumuoa mfanyakazi wake ambaye ni Kaima au mpenzi wake wa muda wote ambaye ni Chidima? Yani Chidima hakomi. Basi bwana, taarifa zikasambaza umbea nyingi sana, zikasambaa kila sehemu Kwamba mkurugenzi mtendaji bilionea akamatwa kati ya wanawake wawili, yani kawekwa kati, anamchagua nani kati ya Chidinma mwenzi wa muda wote au Kaima ambaye ni mfanyakazi wake. Vyombo vya habari vikaandika kila kitu ambacho kinajua, wakaongeza na machumvi huko wanakojua wao, wakaongeza kama mnavyoelewa. Aliamua kabisa ni kwenda katika vyombo vya habari kufanya interview, imradi tu kumchafua Ike. Anakwenda anazungumza kwamba yeye Ike amemsaliti na kuwa pamoja na mfanyakazi ambaye hamjui hata wapi amemtokea, amemwacha yeye, amemuumiza na kwenda kwa mwanamke mwingine ambaye ni Kaima. Katika interview anasema sikuwahi kufikiria kama angenifanyia hivi. Alisema huku akiwa na hisia, yani kama vile mtu kweli aliyeonewa. Chidinma anasema Ike alikuwa akimuita mtu asiye na maana, yani mtu tu ambaye hayupo sawa. Akakubali kwenda kuonana na mwanamke ambaye hamjui, amwelewe, hajui wapi alitokea, mwanamke tu wa mtaani ambaye amemwokota tu ghafla tu anakuwa mpenzi wake. Sasa wakati hayo yote yanaendelea katika hiyo interview, Kaima aliipata ile interview. Ile interview ilimfikia Kaima. Kaima alitoa machozi. Kaima alishangaa, nimemfanyia nini mimi Chidinma mpaka ananifanyia hayo yote? Nimemkosea nini Chidinma mpaka anaamua kunitangaza, kunichafua kwa waandishi wa habari? Hii ni sababu ya mwanaume tu au kuna sababu nyingine? Yaani alikuwa anatazama ile interview huku machozi yanatoka yenyewe yanatiririka. Sasa siku moja baada ya kupita ile interview, yale mahojiano ya Chidinma kupita, bibi akaona usinitanie bwana. Akaamua naye kuitisha vyombo vya habari. Akaitisha vyombo vya habari nyumbani kwake vikaje kama vyote. Bibi akasema, niko hapa kukanusha, niko hapa kuharibu hizo taharuki zinazoendelea katika mitandao. Nataka kusema kwamba mjukuu wangu Ike ambaye namfahamu mimi hachumbii wanawake wawili. Yaani hana wanawake wawili, ana mwanamke mmoja tu. Nataka ulimwengu ujue kwamba Chidinma hajawahi kuwa na uhusiano na mwanangu, yani mjukuu wangu, na yeye si kitu chochote zaidi ya urafiki. Yani wao ni rafiki na pia ni familia. Wakati huo Chidinma, ile interview ya bibi ambayo anaongea na waandishi wa habari, alikuwa naye anatazama live kabisa. Alishangaa, hakuamini, yani bibi ndo anaongea anamsemelea. Alipiga kelele kwa nguvu, lakini bibi akaendelea akasema, mjukuu wangu ana mtu mmoja tu, yani ana mpenzi mmoja tu maishani mwake. Nataka kila mtu ajue kwamba nina mkwe mmoja tu akilini mwake. Akatabasamu, kisha akaamua kumuita Kaima, akasema nataka niwaonyeshe mkwe mwenyewe. Ni huyu hapa pembeni. Kaima akaja akiwa amesimama kwa uoga, akiwa amevaa gauni lake lile lile kama kawaida. Anasema nataka mjukuu wangu amuoe Kaima, na ndiye mwanamke ambaye mimi nampenda na ambaye amemuona yeye amemridhia, ndiye mwanamke ambaye anamhitaji katika maisha yake. Nakwambia watu zilipigwa kelele hapo, waandishi wa habari nao walivyokuwa udaku. Kaima alishtuka akajiuliza, hii inawezekanaje? Inakuwaje bibi kabisa anaita waandishi wa habari anazungumzia vitu kama hivyo eh? Waandishi wa habari walitoka na maswali mengi, lakini wakaamua tu kuyafunikia tu. Ike japokuwa hakuwa na mpango kabisa wa kumposa Kaima, lakini moyoni mwake akasema, kwa hiki kinachoendelea na kwa hiki alichokizungumza bibi, ninapaswa kufanya hivyo. Ninapaswa kumwoa Kaima awe mke wangu kabisa wa halali. Chidinma huku ndani anatamani hadi apasuke. Aamini yani kinachotokea. Yuko na hasira na umameno, yani aamini. Chidinma alizidi kumchukia sana Kaima, alizidi kumchukia mno. Sasa katika utetezi wake wote akawa amebakia mtu mmoja. Akaamua sasa kuchukua simu ili aweze kumpigia huyo mtu haraka iwezekanavyo. Sijui ni nani, hebu ngoja tumsikilize. Chidinma akasema habari yako. Chidinma akajishusha kwanza pumzi, akasema mama, mama Ike. Mama akaitika tu. Chidinma akasema unapaswa kujua kwamba chokolaa mtoto wa mtaani ndiye anayemharibu mtoto wako. Chokolaa mtoto wa mtaani anataka kumharibu mtoto wako, anachafua sura ya mtoto wako, anachafua sifa ya mtoto wako. Akamwacha mama na maswali akijiuliza hii ikoje? Huyu mama kwa Ike, yani ni mtu ambaye, yani unajua wale mama wakali eh? Mama ambaye anajijua kwamba akiongea lolote mwanae lazima atamsikiliza. Yaani chochote atachokiongea mwanae hawezi kupinga. Ndio maana Chidinma aliamua kumpigia huyu mama kwa sababu alijua Kote nimefeli, lakini nikimtumia huyu mama nikampa maneno, nikamjaza maneno, basi hawezi kutoboa, lazima tu nitashinda. Kwa hiyo alitabasamu akijua kwamba iko fresh. Akampigia tena akamwambia kwamba jina lake huyo mtu, yani huyo binti jina lake ni Kaima, alafu ni mtoto ambaye haeleweki, sio mtu wa maana, ni mtoto ambaye amemwokota, hajui hata babake wazazi wake hajui akoje, amemchukua tu na kukaa naye na anatangaza kwamba anataka eti amuoe. Kwa hiyo yani kulikuwa na ukimya, lakini mama yake Ike akasema nitasafiri leo, nitakuja na ndege, kwa hiyo nitakuwa hapo leo mchana. Naomba sana, naomba sana nilifanyie kazi hilo jambo. Nitafika hivi karibuni na nitatua na ndege. Naomba sana usikose nyumbani kwangu. Basi Chidima hapo alitabasamu, akajua basi kazi imekwisha. Sasa unaambiwa mamake Ike aliamua kupiga simu moja kwa moja hadi kwa Ike. Akaamua kumpigia Ike ili amuulize Ike alichokisikia kutoka kwa Chidima kiko sawa. Ike mwenyewe kuiona simu tu ya mama yake kwanza alisugua kichwa kwa sababu alijua huyu mama ni pasua kichwa hatari. Kisha akaichukua simu na kuipokea. Mama Ike akasema, nadhani umesikia habari hizo mbovu ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii. Natarajia urekebishe mara moja. Ike akaamua kumjibia mama yake, akamwambia tu kwamba hakuna cha kurekebisha mama. Mama akasema, we kweli kwamba mimi sioni hicho ambacho kinaendelea? Sioni kitu gani ambacho kinaendelea hapo? Unataka unidanganya? Nimetua nyumbani na kitu cha kwanza ambacho nakiona ni vyombo vya habari tu vinaandika kukuchafua, si una mwanamke sio aeleweki, si nani, ni nani wewe mwanamke na umeoa lini? Ike akamuelewesha kwamba mama, nimepata mwanamke nataka nimuoe na huyu ndiye atakayekuwa mkwe wako baadaye. Mama Ike akasema halikubaliki hata kidogo, hilo halikubaliki. Uwezo ukachagua mwanamke na ukataka kumuoa, mimi sijamuona, sijamridhia, haiwezekani hata kidogo. Ike akaona sasa hii, sasa nataka kunipanda kichwani. Akasema Kaima si msichana wa kawaida kama nyie mnavyomfikiria, ninampenda mama. Chidima naye alikuja bwana ofisini akawa na anasikilizia maongezi. Alipofika akasikia kwamba Ike anaongea na mama yake, basi alijua basi kwa alikuja huko anatabasamu akijua hapa mbona nishamaliza. Wakati mazungumzo yakiendelea, baada ya kuwa Chidima amefika pale, Ike alimwangalia, aligeuka akamwangalia Chidima, yani kwa macho fulani hivi. Kisha baada ya simu kukata akaanza bwana kumchana. Chidima akasema ni bora tu kaachana na Kaima na umsikilize mama yako anachokizungumza. Bosi Ike akasema, Chidima, hebu toka tu ofisini kwangu, toka tu ofisini kwangu. Yani alisema kwa taratibu, kwa upole tu. Chidima tabasamu alikuwa ametabasamu likapungua. Akasema nilikuwa tu najaribu tu kukuelekeza. Akasema toka ofisini kwangu Chidima, toka ofisini kwangu. Uso wa Chidima uligeuka kuwa mwekundu, akaanza kutoa machozi. Hakuwa na chaguo zaidi ya kuondoka. Mara tu mlango ulipofungwa nyuma yake, sauti ya Ike ilisikika tena kupitia simu. Mama yake anasema, ninakuja usiku wa leo tujadili hili. Ninakuja usiku wa leo tuzungumze mimi na wewe ana kwa ana. Mbona Ike anazidi kuwa na mzigo mzito sana baada ya kuwa na mahusiano na Kaima. Unajua unaweza kuwa kwenye mahusiano ukaona kama kuna vitu fulani hivi vilikuwa vipo lakini vinaongezeka. Na ni heri kwenye hayo mahusiano yako viongezeke vitu vyema na viongezeke vitu vizuri, lakini kadri unavyokuwa kwenye mahusiano vinazidi kuja vitu vigumu ambavyo hukuvitegemea na hukuvitarajia. Inawezekana hata kwa mtu ambaye ulikuwa naye hukuwahi kabisa hapo mwanzoni, huyo wa zamani havikuwahi kuja, lakini huyu unakuwa ni moyo unakuwa mzito. Kaima alikuwa nje akitafakari, akiwa anaangalia juu, akijiuliza ni kitu gani mimi nakosea, kitu gani mimi ambacho mimi nakosea watu, kwani shida ni nini eh? Mbona mimi sikumpenda Ike, Ike amenipenda mwenyewe, kwani mimi nina tatizo gani? Wakati anaendelea kujiliwaza, Ike akaja pale, akatembea taratibu na kumfuata, akatulia, akaketi naye ili tu wazungumze nini kinafuata. Akauliza, mbona umekaa peke yako hapa, kuna nini? Kaima akasema, sitaki tu kukuingilia wewe na mama yako, yani sitaki kukugombanisha wewe na mama yako. Ike akainua kidevu chake cha Kaima kwa upole na taratibu, akamtazama machoni.
Akamwambia sio kama unavyofikiria. Lakini Kaima akasema, ikiwa hata nikubali itakuwaje? Yaani vipi kama mamako hata nikubali? Ike akasema hiyo sio sala yake. Yaani yeye akubali asikubali, sio mimi ambavyo nimechagua. Mimi nakukubali, nikikubali mimi imetosha. Moyo wa Kaima ulidunda, yani ulidunda kwa mshangao. Alimtazama akitazamana uso kwa uso. Sijali watu wanazungumzaje, sitajali na sijali. Hata aje nani, mimi sitajali yoyote yule. Imradi nimekupenda wewe, basi ni wewe katika maisha yangu. Sijali kuhusu vyombo vya habari vinavyokuandika. Sijali kuhusu Chidima anavyokuongelea, Chidima anavyokutafutia matatizo. Mimi sijali hata maoni ya mama yangu. Sijali chochote. Wewe ndio mtu pekee ninayemtaka. Kaima alihisi machozi yakimtoka kusikia yale maneno mazito. Alikuwa ameishi maisha yake yote peke yake. Hakuwahi kutokea mtu aliyetokea kumtetea hivi zaidi ya huyo Ike. Usiku huo mama alitia timu ofisini kwa Ike. Anataka kuelewa, anataka kuelezewa kulikoni. Huyu mama Ike ni mwanamke mwenye nguvu sana na ni tajiri, anaheshimika, mji unamjua. Kwani mtu kumchafulia jina tu ghafla ghafla, hiyo familia yake iwe nani? Hakupendezwa kabisa kusikia eti skendo mbovu kuhusu mwanae. Akamuuliza Ike, hivi unachokifikiria unachokifanya hivi kiko sawa? Unajiona uko sawa kweli unachokifanya? Kwa kuwa Ike alijua kwamba mama yake sana anamjua bwana. Ike akasema, mama, hebu acha kusikiliza maneno ya watu. Hebu acha kusikiliza kabisa maneno ya watu. Mama akasema, msichana huyu ambaye wewe unamuita Kaima anakudanganya. Ametumwa kuja kukagua siri ya utajiri wako. Ametumwa aje kukuchimba chimba tu utajiri wako unatokea wapi, anakutumia. Kwa nini tu asiende kumpenda mtu mwingine tu aje kwa ghafla ghafla msichana umjui ametokea wapi, mara sijui maskini, aje tu kukupenda tu kirahisi rahisi. Ike, huyu msichana anakutumia. Ike akasema, mama, wewe umjui huyu msichana. Huyu msichana alikataa pesa zangu. Huyu msichana alikataa zawadi zangu nilizompa, zawadi za thamani. Hajadai kitu chochote kabisa kutoka kwangu. Bwana, hili bato ni kali sana. Hili bato ni kali na sio la kuliacha. Bwana, simulizi ndio inazidi kunoga, simulizi ndio inazidi kuwa tamu. Ike alizidi kumwambia mamake kwamba mama, wewe haujui chochote kuhusiana na Kaima. Haujui namna gani yule mwanamke alivyo. Na kama utakataa kumpa nafasi ya mimi kumuoa, basi hilo ni juu yako, ila mimi niko na maamuzi yangu kama mtu mzima, lakini sitamuacha kabisa. Mama akashangaa akasema, mimi ni mama yako Ike, ninajua kitu gani ambacho kinakufaa katika maisha yako. Ike akasema, mama, mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu. Ninaweza kufanya kile ambacho nakihitaji na nakipenda mimi kama mimi. Sio muda wa kuchaguliana wanawake. Mama yake alimtazama, akatamani hata mmeze. Akamwambia, wewe utajuta kwa hili na kuahidi utajutia. Kisha akaondoka. Hivi zama za kuchaguliana wanawake zipo hadi sasa hivi kweli? Ike alibaki na mawazo tu, anawaza itakuwaje. Huku kwa Chidima, baada ya kujua kwamba amepoteza kila kitu, hata yule aliyekuwa anamjua kwamba ni mtetezi wake naye ameshindwa. Sasa akawa anawaza kitu gani cha kufanya. Hii si ni plan B, si ni kwa ni plan C, si ni D. Njia za kawaida si zimeshindikana. Sasa akaamua sasa hivi kutumia njia za chini kwa chini, wanaita njia za panya kwa panya, za kimya kimya asizoonekana. Jioni moja hivi, wakati mtu yoyote hayupo, aliingia kwenye ghala la vitu vya thamani, mikufu nini ya dhahabu na nini. Akachukua mkufu wa dhahabu wenye gharama kubwa zaidi, yani gharama kubwa, unajua kubwa. Akaichukua ile, akaitazama, akaingia, akachukua taratibu, kisha akaweka kwenye mkoba wake na kusepa. Alipotoka hapo, akaenda kwenye chumba cha Kaima na kuweka vile vitu. Anataka kumletea Kaima msara. Chumbani kwa Kaima asubuhi iliyofuata, Kaima alikuwa akijiandaa kwenda kazini. Ghafla mlango ukaingia, watu wakaingia ghafla nini, na mama Kaima, mama Ike akiwepo pale. Kaima kauliza, kwani kuna nini? Mbona ghafla hivi hivyo mnakuja wote kwa nguvu namna hiyo bila hata hodi? Mlinzi akasogea akasema, tunakuhitaji uende na sisi. Kaima kauliza, kwa nini? Wakati amechanganyikiwa elewi nini kinafuata, akaja Chidima pale. Huku anajifanya anatoka machozi machozi ya bandia.
Anamwambia sikuamini kama ungeweza kufanya kitu kama hicho, lakini tulipata mkufu uliopotea chumbani kwako. Kaima aliganda ghafla, nini? Akashangaa, yani mkufu umetokea wapi? Chidima anasema yani nilijua wewe ni mtu mzuri, kumbe ni mwizi, huna hata aibu, kumbe ulikuja tu ili kutafuta utajiri. Kaima alirudi nyuma, macho yake akiwa anafifia kwa hofu, akasema hapana, sikuchukua chochote. Mama yake Ike alikuja akiwa amekunja mikono yake na kusema wewe ni mwizi eh? Moyo wa Kaima ulihisi yani ukivunjika ghafla, haamini hicho anachoambiwa. Bibi yake Ike akaingia akasema, Kaima sio mwizi, ninamjua huyu msichana vizuri kabisa, ni mwadilifu na hana hiyo tabia, lazima kuna kitu kitakuwa kimejificha. Uso wa Chidima ulikunjamana kwa hofu, kwa sababu alijua kwamba hii ni kweli. Haraka akatoa kwamba maneno ya kujitetea, akasema mama, unamjali sana tatizo lako huyu binti. Bibi akasema lakini ushahidi unao? Ushahidi huna, unawezaje kumkamata wakati ushahidi huna? Mwacheni kwanza tulichunguze hili. Mama yake Ike alikuja akamwangalia, akamwangalia Kaima, akamtazama. Watu wote nao walikuwa wanamtazama, ni aibu ujue. Basi maneno yakatapakaa kila sehemu na nini. Alichoamua Kaima ni kuchukua tu vitu vyake ili tu asepe, maana sasa ni aibu. Mambo yamezidi sasa humu ndani, yaani vitu vimezidi, fedhea zimezidi. Ike akataka kumzuia, bibi yake akamwambia muache tu aende, kwa sababu ameshachafuka, ameshamharibia, anaitwa mwizi. Kaima akiwa kwenye kachumba chake fulani hivi, akiwa anatafakari hili ilikuwaje, imekuwaje ghafla hivi eh? Kwa nini kila kitu kinaniandama mimi tu? Akasikia mlango unagongwa, akaenda kufungua, akaingia mamake Ike. Akashangaa kumuona hapa, akauliza karibu, inakuwaje huko hapa? Mama akaingia huko anatazama huku na huku akimwangalia vizuri kabisa Kaima. Kisha akamwambia niko hapa kwa sababu nimekuja kukupa ofa. Kaima akashangaa, ofa gani hivi? Ikabidi wakae kwanza mezani ili wazungumze vizuri. Mama Ike akatoa kitabu kidogo cha cheki, akaandika pesa. Baada ya kuandika akamwambia hii ni dola milioni 5. Naomba muache mwanangu Ike kamba linaye milele ya dola milioni 5. Kaikiwa mezani check cash kabisa, akachukue milioni 5 aachane na Ike, yani asimsumbue, yani amuone kama kituo cha polisi, halale mbele yani. Lakini sasa mnamjua Kaima, alichukua ile cheki akaichana. Mpaka mama Ike akashangaa. Kisha akasema nampenda mwanao, lakini sitachukua pesa kamwe ili kuondoka. Mimi ni maskini sawa, lakini haijalishi kwamba naweza nikanunua au nikauza mapenzi ya Ike kwangu. Nampenda mwanao kutoka moyoni mwangu, nampenda sio kwa sababu ya pesa. Oya, chumba kizima kilikuwa kimya, unaambiwa. Akamwambia mama yake Ike, najua una nguvu kuliko ninavyofikiria, najua unaweza kufanya chochote ili kwa sababu ya mwanao kupata furaha, lakini kwa hiki siwezi kumwacha mwanao. Mama Ike alishangaa, ikabidi tu aondoke, maana da, huyu dada amemshinda tabia. Huku kwa upande wa Ike hakupendezwa kabisa na kile kitendo. Alichoamua sasa, najua amepiga kamera CCTV nyumba mzima. Alichoamua ni kwenda kukagua CCTV moja moja kila chumba ili ajue, je, kweli Kaima anaweza kufanya kitu kama hicho au kuna kitu kimejificha nyuma. Kitendo cha yeye kukubali Kaima aondoke sio kwamba amekubali kwamba Kaima ni mwizi, hapana. Ile ni kwa sababu tayari Kaima ameshachafuliwa jina, anaitwa mwizi, kila mtu anamdharau, anamchukulia poa. Ndio maana aliruhusu aende ili yeye afanye uchunguzi, ajue nini kimejificha kwenye hii issue na hii kesi. Sasa kazi ikaanza, akaanza kupitia kamera moja moja za CCTV, akatazama kila kitu, kile kilichokuwa kinafanyika, akauliza na wafanyakazi, ndipo akaja kuona video ya Chidima akiingia kwenye lile gala la vitu vya dhahabu na kuchukua, kisha kwenda moja kwa moja kwenye chumba cha Kaima. Unaona sasa, akaitisha kikao cha nyumba nzima, watu wote walikuwepo kwenye ile nyumba, lengo tu kutaka kutoa ukweli wote. Chidima naye akiwa anajitamba kwamba kishamaliza kila kitu, alikuwa ameketi anakuja zake chai, yani enjoy na enjoy. Mwamba kaja hadi pale, Chidima kumuona ikabidi anyanyuke, akamwambia najua unaumia, lakini kabla hajamaliza akamwambia nyamaza Chidima. Watu wote he, Ike alimkata maneno ghafla, chumba kizima kikawa kimya, kila mtu alikuwepo hapo, mama yake pamoja na bibi yake. Chidima alikuwa anatabasamu, lakini ile tabasamu liliisha ghafla. Ike akasema umemwekea Kaima fremu ya mkufu ulioiba, tena umeweka kwenye chumba chake, si ndio? Chidima akasema mimi Ike, huo ni ujinga, siwezi kufanya kitu kama hicho. Ike akaona pumzi yangu itanisha bure. Alichofanya si ushahidi upo, Akaplay ile video kwenye TV, chumba kizima wakawa wanashuhudia baba, jinsi Chidima alivyoingia kwa madaa na kuingia, watu waamini eti mpaka anatoka kwenda kwenye chumba cha Kaima na kuweka ule mkufu, watu hoi. Unaambiwa Chidima alichanganyikiwa, akasema hapana, haiwezekani, huo ni uongo, hiyo itakuwa ni AI. Ike alitabasamu yani kwa dharau, akasema nyie walinzi, hebu mkamateni huyu mpuuzi, mtoeni hapa ndani. Akamwambia wewe unatakiwa kuondoka kwenye eneo hili mara moja. Chidima akasema tafadhali, nilifanya hivyo kwa sababu nakupenda. Ike akamwambia wewe ulisema ni AI kwamba inakusingizia, sasa unasemaje kwamba ulifanya? Wewe unapenda madaraka Chidima, na ulichagua kumtusi mtu asiye na hatia kwa ajili yako. Chidima alipiga kelele huku akitolewa nje, walinzi wakimtoa nje. Anasema jamani, huu ni uongo, msinifanyie hiyo, mbona mnanifanyia hivi? Unaambiwa ndoto ya Chidima kuwa na Ike ndio ilikuwa inaondoka hivyo, ndio ilikuwa inaenda hivyo getini. Mama Ike alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akashusha pumzi kwa ndani, akajisemea kwamba nilimhukumu vibaya Kaima. Akasema yule mwanamke hakutaka pesa kweli, hakutaka kamwe cheo, alimtaka Ike tu. Si alishuhudia baada ya kumpelekea ofa ya pesa ya milioni kadhaa ya 5 huko. Kwa alitabasamu kujua kile alichokuwa anakizungumza bibi ni ukweli. Bibi naye akasema mimi nilimjua Kaima muda mrefu kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Ulikuwa unamsingizia na anampenda sana Ike, hawezi kufanya hivyo, yule binti namjua. Sasa wakati Kaima yuko zake ameketi, wakati Kaima yupo ameketi anaoza zile milioni 5 alizokataa. Ameketi anafikiria vitu vingi sana. Ghafla akasikia hodi. Kwenda kufungua alikuwa ni dereva binafsi wa Ike. Akasema bwana Ike ameomba uwepo wako, nataka kukuona sasa hivi sebuleni kwake binafsi. Moyo wa Kaima ukapiga tena puf. Tunajua tena mtu ambaye unampenda. Alitaka kumuona, alisita lakini akaamua kwenda bwana moja kwa moja kwenda kumsikiliza Ike ana nini cha kuzungumza na yeye. Akafika pale wakawa wanatazamana. Huyu Ike anatabasamu tu. Ike akasema, Kaima, nimekuwa nikikusubiri sana. Kaima alimeza mate kwa nguvu baada ya kusikia hiyo. Limeuvunja moyo wako, usiendelee kabisa kuzungumza hivyo. Lakini kwa Ike ilikuwa tofauti kabisa. Alipiga goti moja. Macho ya Kaima akiwa anashangaa kupigiwa magoti na mtu mkubwa kama huyu. Ike akatoa boksi. Ndani ya hilo boksi kulikuwa na pete ya almasi. Akamwambia Kaima, uko tayari kuolewa na mimi? Baba, machozi ya furaha, machozi ya furaha, machozi ya huzuni yalimtoka Kaima. Hakuamini kile anachokiona mbele yake. Aisee, kuna muda unaweza ukaona kama Mungu kakuacha hivi katika kila namna unazopitia. Majaribu, vitu vingi sana vikawa vinakufuata, ukahisi labda kama Mungu ameniacha hivi. Kumbe kuna kitu anakutengenezea yani, ambacho mbeleni utakuja kutoa machozi ya furaha, machozi ya furaha ambayo yamechanganyika na kila aina ya matamanio ambayo ulikuwa ukiyaomba. Hayo ni maombi ambayo uliyaomba. Kuna muda unapitishwa tu katika jaribu, imradi tu kupima imani yako, lakini kumbe mbeleni kuna kitu umeandaliwa. Yani hapa katikati tu ni uzibe upo, wenye giza kikubwa sana, lakini baada ya hilo giza mbeleni kuna nuru ya ajabu sana ambayo ndo kama hilo mpata Kaima. Kaima anatoa machozi ya amini, alitoa mkono ghafla. Lakini Ike kabla hapo akasema, wewe ndio mtu mwenye nguvu zaidi, mkarimu ambaye nimewahi kukutana naye. Sio tu kwamba umeathiri hasira ya bibi yangu au kubadilisha maisha yake kwa kumtetea. Machozi ndo kwanza lizidi kutiririka kwa Kaima. Ike akasema, Kaima, naomba uolewe na mimi, naomba nikuoe, naomba nikuoe Kaima. Kaima alitabasamu na kutoa mkono wake chapu. Jamaa kuchelewesha akamvisha pete. Wote wakatazamana ise. Kaima amevalishwa pete, huwezi kuamini, na tajiri mkubwa ambaye hakuwahi kumtegemea kwamba ngoja kuwa naye. Lilipigwa busu moja hatari sana matata. Sasa unamuona kwanza pisi kali bwana Kaima. Unaambiwa magazeti, mitandao, kama mnavyojua ile ile ambayo ilimchafua Kaima mara kwanza, ikaandika uchumba wa Ike pamoja na Kaima. Oh, ilikuwa trending hiyo baba. Ilikuwa trend, yani ilikuwa trending kila sehemu. Huwezi kuamini. Watu wakawa wanamshangilia Kaima, wengine wakiwa wanamsifu kwamba ni mnyenyekevu, anapaswa kuwa hivyo kwa kile alichokuwa ametendewa na nini, mpaka Blessing Yule aliyemfukuzaga Kaima mara ya kwanza kabisa wa simulizi, naye akaiona ile message. Hakuamini alichokiona. Mtu ambaye alikuwa amemfukuza kazi eti leo ndiye anaenda kuolewa na mtu ambaye na yeye pia alikuwa anamtamani. Sasa wakati huo yeye anajishauri hapo, akaingia Ike pamoja na Kaima. Wafanyakazi wote walikuwa wanashangaa kumuona. Blessing alikuwa anatazama. Wakati huo Ike wakiwa wanatazamana pamoja na Kaima, huku mkononi kuna pete. Blessing kumuona akasema karibu sana bwana Ike pamoja na Kaima. Yaani kinafiki. Macho ya Ike akajua wewe ni mnafiki. Akasema nilikuja hapa kwa sababu moja tu, ulimtukana bibi yangu, ukadharau kila mtu aliyekuja hapa kwa sababu ya muonekano wake, ulimnyanyasa mfanyakazi ambaye hakufanya kosa lolote. Ningekuwa nimekufukuza kazi muda mrefu sana uliopita, lakini nitaka tu kukuambia kwamba mwenyewe umefukuzwa kazi kuanzia sasa, huna kazi. Blessing alistuka akasema huu ni uonevu, huu ni uonevu, hivi viwezi kuvumilika eti. Kisha wapendanao wakasepa. Akabaki Blessing akishangaa. Alikumbuka yale maneno aliyoambiwa kwamba fadhila ina thamani zaidi kuliko almasi, maneno ambayo aliambiwa na bibi Ike. Sasa hivi ndio anayakumbuka kwa mara ya kwanza. Aligundua kuwa alikuwa amejiharibia kabisa mwanzoni. Sasa huku kwa Chidima alikuwa ameshakata tamaa sasa, kwa sababu ashaona kwamba hawa wameanza kupanga mikakati yao ya harusi. Ameshakosa sasa, hana namna. Sasa hivi nchi nzima inajua Kaima ni mtu wa fulani. Yaani kila mtu anajua kwamba Kaima anaenda kuolewa na bosi Ike. Sasa kwa kuwa yeye aliaibishwa na bado alikuwa na hasira, akaamua kufanya kitu cha mwisho ambacho alijua huyu mpuuzi lazima nitamkomesha. Akaamua kuvujisha ripoti za siri za kampuni ya Ike, mikataba nyeti ya biashara, kila kitu kwa vyombo vya habari. Lengo lake ni kuharibu kabisa kampuni ya Ike. Kama asingeweza kuwa na Ike, basi lazima hakikisha anaangamiza kabisa hadi kampuni yake. Unaona alichofanya? Akasambaza kila sehemu, mitandao ikachafuka, ikawa trending sasa kuu. Unajua siri, kila kampuni ina siri yake. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja anajua hizo siri, lazima tu atazivujisha. Chidima huku akitabasamu kile ambacho kinaendelea. Yaani hiyo nzie anaharibu vitu vya wenzake, alafu yeye anafurahia, ana enjoy yani. Mambo kwa ushahidi. Lakini Ike ni mtaalamu, ana pesa, alijua tu kuna mpuuzi amedukua na ni mtu ambaye anatoka katika kundi letu sisi, lazima tu atakuwa amefanya ujinga. Akaamua kumfuata moja kwa moja, akajua ni Chidima, akamfuata huku akiwa na polisi. Chidima alivyoona mwamba kaingia na polisi, kwanza tabasamu lilikata. Ike akasema hivi, ulijua kwamba sitagundua sio? Ulijua sitajua? Chidima akasema sijui unazungumzia nini, unasema nini, nini unachozungumzia? Ike akamwambia mchezo umekwisha Chidima, umedukua kampuni yangu na kusambaza taarifa za uongo ambazo hazipo. Unaambiwa kapigwa pingu mzee. Huku anasema hapana, Ike huwezi kufanya hivi kwangu, huwezi kunifanyia hivi. Ike akasema wewe Chidima hujui mapenzi ni nini, hujui kabisa. Ike akasema hebu mtoeni mpelekeni kwa sitaki kumuona hapa. Ikabidi tu asombwe Chidima apeleke zake selo. Sasa baada ya Chidima kukamatwa, mama yake Ike alikaa kitafakari sana. Alikuwa amepata aibu kwa kile alichokuwa ameshirikiana na Chidima kumhukumu mtu ambaye anajua kabisa hakustahili. Aligundua kwamba Kaima alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na mwanaye. Akaamua muite sebleni. Alivyokuja akamtazama sana, kisha akamwambia nisamehe sana kwa kuhukumu vibaya, nilikuhukumu vibaya sana. Alisema kwa upole, mwanangu ana bahati sana kuwa na wewe. Mama yake alikiri hilo sasa hivi, na akasema kwamba natumai kwamba siku moja utaniruhusu kuwa sehemu ya maisha yako pia. Macho ya Kaima yalijaa machozi kwa yale maneno. Unajua mtu mzima akija akiomba msamaha lazima ujione kama vile mbona kitu cha ajabu sana. Mama yake kwa huo muda alikuwa ameshamkubali sasa Kaima kwamba anaweza kuwa na mwanae, yani ameachilia hana kinyongo kabisa. Kaima alinyanyuka na kumkumbatia, wakakumbatiana kwa mapenzi. Sasa wametoa dukuduku, kila mtu ana dukuduku na mwenzie. Hiyo kitu ilikuwa ni furaha sana kwa Ike. Sasa unaambiwa siku ya siku ikafika. Leo ni siku Ya harusi ya Ike pamoja na Kaima. Watu kibao unaambiwa matajiri wenye pesa zao. Kaima amepiga shera, amependeza mtoto wa kike. Mtoto wa kike ambao kwa sasa hivi ni nadra sana. Huwezi kuwakuta mtoto wa kike kama huyu mwenye hizi tabia za Kaima kwa sasa. Kama upo ni wewe, labda sisi hatujakufikia, lakini mwanamke alikuwa mwenye kila sifa, sifa ambayo kila mwanaume anatamani kuwa naye. Mwanamke ambaye anatamani kuwa naye, kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke kama huyo. Katikati ya watu anapita akiwa na shera lake mpaka mbele ya mume wake Ike. Bibi Ike akaja na kiboksi chake fulani hivi kama zawadi. Akasema, tangu siku ya kwanza nilipokutana na wewe nilijua ulikuwa maalumu. Baada ya kuwa umenionyesha wema wako, hakuna mtu mwingine alionyesha wema niliowahi kuona kati yako. Alifungua kile kisanduku, ndani yake kulikuwa na kidani fulani hivi chenye dhahabu kilichopambwa sana. Akasema, bibi, hii ni kwa ajili ya mwanamke aliyebeba urithi wa familia yetu. Nilipewa hiki na mimi leo nakupatia wewe. Macho ya Kaima yalijaa machozi, watu wakapiga makofi kwa furaha, wakapiga makofi. Hatimaye Kaima yuko ndani ya shera. Hatimaye matamanio ya kila mtu ambaye anafuatilia King Simulizi alikuwa anatamani Kaima aolewe sasa na Ike. Ike naye akatoa zawadi yake ya mkufu. Oe, huku ni dhahabu tupu mzee. Mkufu wenye thamani ya dola milioni 30. Kaima akasema, hii mbona nyingi mno hii. Ike akasema, mimi hii si kitu kwa mtu ambaye nampenda. Akamvalisha bwana shingoni. Machozi alikuwa akimtoka Kaima, lakini Ike alimfuta yale machozi. Akamwambia, sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe. Umenionyesha upendo, hukujali chochote katika maisha yako. Hukuangalia pesa, ila utu uliweka mbele. Ulinipa kitu ambacho pesa haikuweza kunipa hata kama ninayo. Na hii ndio sababu ya mimi kukupenda na kukuvisha hiki kitu. Watu wakapiga makofi huku ikisindikizwa na kisi kubwa, kisi la kipekee, kisi la nguvu mzee. Oya, ulionaye usimwache. Blessing yule aliyofukuza kazi alikuwa akishuhudia. Atafanyaje tena? Ndio hivyo, Kaima anaolewa. Kaima ameolewa baba. Watu wenye furaha walikuwa wakimpenda Kaima akampigia makofi. Wenye wivu wajinyonge. Baadaye, baada ya ndoa kupita na nini huko mbeleni, Kaima akaamua kufungua kampuni ya kuwasaidia wale watu ambao hawana matumaini ya kupata kazi, wale watu ambao wanahangaika kama alivyokuwa anahangaika, huku mume wake akimpa nguvu. Anasema, najua jinsi ninavyohisi, najua kile ambacho mnakipitia nyie, hata mimi niliwahi kukipitia, ila nataka mjue kwamba hali yako ya sasa sio mwisho wako. Chagua wema kila wakati, hata wakati ulimwengu unakutendea vibaya. Umati ulishangilia, unaambiwa. Wakatoka, unaambiwa, wanapigiwa makofi, hawaamini, vigelegele kila sehemu. Funze usimdharau mtu yote ambaye humjui. Usije kumdharau mtu usiyemjua hata siku moja, kwa sababu hujui wakati huo huyo mtu ambaye unamfanyia hicho ni nani, na hiki kitu ambacho unachomfanyia mbeleni kinazaa matunda gani. Jifunze kumheshimu kila mtu unayemwona mbele yako, hata kama yuko tofauti na wewe ulivyo, hata kama yuko tofauti na vile ambavyo wewe uko kwa wakati huo. Usimdharau mtu usiyemjua mzee. Mtakuja kupishana na gari la mshahara hivi hivi. Wewe unadhani bahati inaweza ikaja kwa macho? Bahati haiwezi kuja kwa macho. Bahati inakuja kupitia mtu fulani ambaye hukumtegemea. Kwa hiyo bwana, tujifunze tusiwadharau watu tusiwajua. Niambie kwenye comment hapo umejifunza nini. Mimi naitwa Kingson. Simulizi ambayo inafuata sasa hivi ni kali sana. Usipite kuitazama hapo.